Welcome to Mwabili Mwagodi TV. Today I am joined by a very, very, very extra special Kenyan. Unaitwa nani?
Naitwa Julius Kamau Kimani.
Julius Kamau Kimani.
Yeah.
Wah, mzee.
Yeah.
Tell us, tell my viewers, umeanzia wapi? Where's your life story begins?
Okay, let's say I was born in 1977. That's January 31st. I grew up in the village. You know, I'm a village man. That's where I studied too. I went to primary school in a school called Kiriro Primary School back in the village.
Village gani?
Inaitwa, that is Gaichanjiru in Kandara, Murang'a.
Okay.
Yeah. The Esther Wahome is Esther Alice Wahome, where she was an MP. That's Kandara, yeah.
Okay.
And so when I finished my O levels, that is 19. Okay, I finished my primary in 1992, did my KCPE, went to secondary until 1995. Then from there, I went to college briefly. I did food and beverage service, something like a course that took like one year, roughly 1 year. And so when I finished, I did nilisomea Air Travel and Related Studies Center.
Ulisoma wapi? Right, okay, yes.
It's here in the city, in the CBD.
Is it still there bado?
I think it's there.
Air Travel, sijaiona muda mrefu.
Yeah, but they have changed the name. Yeah, it was owned by a guy called Gaku.
Oh, okay.
He's still there. In fact, it became a full whatever, a full college. Yeah.
Ah, okay.
And so we went to Mombasa attachment. Then I came back. When I came back, I did not look for a job. I went to Gikomba. That's why I used to go even when I was in college. I used to go there even before I went to college. I used to go there to assist my first my dad. Then I went to my sister's place. That's where they work. And so I was doing business. And then when I finished college, I went back there. So I started helping my sister and like that. But then it came to a point where I felt I needed to have my own business. That's when I started my business. Then because of Gikomba was coming a bit, the business was going so low. It turned out to be a place where there's so much competition and all that. And so I relocated to Ngara. And then to Ngara, I started selling my stuff there. By that time, there was business was good, and we were getting money. Yeah, could sell even 10,000 a day or even 20,000. There's money, there's business around those days. But then the issue of Kanjos came about. They started harassing people there. And a time came when they became so cruel. It became a big problem where they started killing people. And many of my colleagues were killed. Friends, people I knew.
Yani Ngara.
Yeah, that was in Ngara.
Mwaka gani hiyo?
But it used to happen in Ngara town, those areas.
Mwaka which year was this?
That was, I think, 20, it may be 2013, 2014, 2015 up.
Kanjo wameanza kuwa
Kanjo waliuawa. You remember Muhammad Ali did a documentary on that.
jicho pevu, jicho pevu.
Jicho Pevu, yeah, where people are being stabbed by a knife. The police were there shooting at people, the tear gas, hawkers fighting back with stones and all that. And the situation was so bad, so bad. We lost people. Some of us died as we looked at them. They were stabbed and we took some of them, we took them to hospital.
Na shida ni nini? Wanawaua kwa nini? Pesa, hongo.
Shida sasa, walikuwa wanasema ati ni operation, wanaita operation, wanataka hawker waondoke. You see? And so it became hawkers had to fight back because where you're telling these people to go, but you're not giving them an alternative. That's why it became a battle, a running battle. And it's been there for very many days. And I've tried to talk about this issue, but nobody, our leaders have completely shut their ears to this problem. And I think I have come to realize that the problem is created deliberately for political mileage. That's why no one will solve that problem. They don't want to solve that problem.
Yeah, because of late when I passed through Ngara, hakuna kitu pale tena, hata zile maduka ziko kwa barabara zimekufa zote kabisa.
Yeah, of course, business became very low.
And people stop going there. The people who are buying from us, they're Kenyans, and they're struggling. Kenyans are struggling. The economy is doing badly, you see. So they can't, they have no spare money to buy whatever, to buy these stuff. These are kind of luxury now, you see, buying clothes and all that, and those shoes and all that. So business like now is very, very low. You can't make money by doing that kind of business now.
So sasa kazi ya hawking uliachana nayo kabisa?
Bado niko hapo. Bado sasa nilikuja nikakuja tao. Yeah.
Town iko aje?
Town bado biashara si mzuri. Acha nikwambie, ukisikia pesa imekosa, inakosanga kila mahali. Hakuna pesa, but people are still, the problem is people are still coming in. Wale wanamaliza shule, wanamaliza seko, primo, wote hakuna mahali wanaenda. Because unajua economy yetu, it does not produce jobs. There are no white collar jobs. That it does not create employment. There's a big problem, a very big problem. That's why poverty levels are rising every day. And that's why I'm always in the streets. Because it is.
We will come back to this story. Tutairudia because especially your part ya killings in Ngara. But many of my viewers hapa, I'm sure they are here because they have seen you. Not on the streets as a hawker, as an activist. Hii safari yako ya activism ulianza mwaka gani?
Wacha tuseme nilianza kitu 20, by 2010 nilikuwa na jaribu jaribu because nilikuwa naona hizo maneno. I think I started that time when Kanjos were killing people. They would come with knives and people would run away. They would arrest our wares, put them together and burn them. They burned so many, so many things. People lost a lot of their wares in turning to millions of money. And so they would come and burn them, and the others, they would carry them in their lorries and their cars and take them away. And so one day I told people we should not stop, we stop running away from these people. We should face them because it has become so much and nobody is speaking out, nobody is fighting for us. So that time when they were coming, by that time they were so much feared because they were coming with knives, they would arrest you, beat you up, put you in the car and all that, and stab you.
Hii mambo inafanyika Kenya?
Of course, yeah.
The Republic of Kenya?
Yeah, go and look at that documentary of Muhammad Ali. It's there. I'm telling you, we buried people, friends who I can name 1 or 2, 3, even up to 5. And many, many still have the scars today. They're living with the scars. And so one day I decided this is too much. That's when I started coming with my placard. I wrote something on a placard and said, this is too much, it must stop. And so when they came, when people were running away, I did not run away. I confronted them. I stood in front of the car with a placard and trying to stop them now. And so they came, they started arresting people, running after people and all that. And I was left there. They were not talking to me. But I became so stubborn. I insisted on asking them why they are doing this. And so it came to a point when I followed them so much. In fact, they got from that point and went down, down to Grogan. I followed the car, shouting at them.
Unafuata gari tu.
Yeah, nafuata gari nikishout, nikishout, naambia hapana, this is too much. So kufika pale chini ndio waliona nimezidi. So wakanishika, wakanipeleka kwa gari, wakanipeleka Central Police Station. I remember that time nilikuwa nimebuy, saa nilikuwa nimebuy ka megaphone. Wakanishika na megaphone yangu wakanipeleka Central. That was my first arrest. Yeah.
Central kulikuwa aje?
Central sasa nikaenda, nikashikwa, nikafungiwa, nikawekwa ndani, nikaandikiwa. I think nikapelekwa hata kotini. By then nobody knew me by then. So I was bailed out
Your fellow hawkers.
by then by my fellow hawkers, and still I had some little money because the business was not so bad by then. I had saved some money. So nikajibail out, nikatoka. Hapo ndo sasa nikaanza kuona hii kitu nikifanya peke yangu haitawezekana. Nikaanza sasa kujoin protests now so that I could get that platform. Nikaanza kwenda protest, nikiona kuna protest naenda sasa. Ndio tukaanza kujuana na watu comrades, nikajua mpaka Defenders Coalition, so that in case of anything, they come in for help.
Wow.
Yeah, that's how I began my activism. And so the people, I thought that hawkers would also open up the eyes and see that we need to do something and join me in that kind of action. But I think we've been so much made to live in a society where people are always living in fear.
I don't know why, I don't know how it is like that, but we've been taught to fear. We are not taught to fight for ourselves or to fight back. So nilijipata naenda peke yangu tu. Kuna siku niliwaambia tufunge barabara hapo na mawe. Hapo ndio walianza kusema mimi ni wazimu. So from that time unaona wananiona, wanani treat in some kind of a funny way. Wanasema, "Hey, kama ni wazimu, kama asikiangi vizuri, sijui what what what." But I still continued. Nikaendelea, nikaendelea. So nikaanza kuona hii vita nikipigania hapa hakuna anything, hakuna mtu anaona, hakuna chenye nakuja, hakuna mtu ananijoin. So nikaanza kusema sasa nitakuwa naenda mahali viongozi wako. Nikaanza kuona parliament huko nje, parliament all round there, huko Vigilance House, Supreme Court. Sasa nikaanza kuzunguka huko na placard yangu.
Na placard yako.
So nao polisi sasa wakiniona hapo hawataki usimame hapo, wanakuja na kushika. Saa ingine unapigwa, unawekwa ndani. Sasa unawekwa parliament, KICC, na hakuna mtu anajua. Saa ingine wananiweka hapo, some of the times wanaweza nipeleka kotini. Some of the times wananiweka mpaka jioni. Sana sana nilikuwa naenda kukiwa na some kind of activity, like the president is coming to parliament, maybe there's whatever the speech venye anakujanga kupeana state of the nation, vitu kama hizo. Sasa ile kuna kitu najua kuna media hapo na nini na nini, so nilikuwa naenda wakati kama huu. So nashikwa, nawekwa ndani, makarau saa wanaona I'm a nuisance, so wanaweza niweka hapo mpaka jioni. Jioni wale wakienda wananiambia, "Wewe toka uende." So that's how it has been.
I'm going to ask this question, itakuwa ngumu. Hawa Kanjo police, have they ever beaten you up?
Yeah, let me say I was beaten up. But the when I was the time that I can remember so well, when they exceeded the limit was when there was demonstrations za ODM. You can remember the ODM protests.
Zipi za 2016?
Yeah, I think it was something like 2016. Ndo sasa Gen Z wakaa baadaye baadaye. Yeah. Zilikuwa hizo ODM protest za ODM zenye zilikuwa zinakuja kila wiki kila wiki, Tuesday and what 2016.
Tuesday. Zilikuwa 2016 before elections ya 2017.
Yeah.
Ile time yenye wakafanyisha petition ya kunani, ya kutoa IEBC commission.
Yeah.
Ukamatwa ukapigwa.
I think ni hiyo time. Okay, hiyo time na mimi nilienda nikajifungilia hapa hapa.
Chain, I remember.
I chained myself hapo Taifa Road, hapo karibu na City Hall hapo. So nilitafuta place strategic. Alafu sasa niliona watu makarau walikuwa everywhere tao, hata kupenya tao ilikuwa ngumu sana for me. So nilikuja kama napenya napenya, kuna mtu ananiona, nikakuja mpaka nikafika hapo, nimebeba chain yangu. Sasa nikafika hapo. Kuna siku baadaye before that nilikuwa nakuja na chain, wananiona mbele, wananishika, wananinyang'anya chain, so inabidi I go back to square one. But that day nilikuja nikapenya vizuri, nikapenya, nikakuja mpaka hapo, nikakuja nikajifungilia hiyo chuma iko hapo, nikatupa funguo. So nikaanza kushika placard yangu hivi. Sasa hiyo watu wamehepa, hakuna watu tao. The only people who went out were journalists peke yake, sasa na makarau. So mimi nikasimama.
Tao imefungwa kabisa, hakuna mtu kuingia.
Tao imefungwa, imefungwa, watu wamehepa, watu wameogopa. There's nobody in town, especially the upper side of town, huko Parliament, Supreme Court, hiyo area sana nilikuwa. So mimi nikajichain na chain yangu na nikakaa hapo, nikaanza kuonyesha watu placard yangu. So ikaanza ku create attention, mtu mmoja anaangalia, wale wako na gari mmoja mmoja, koza wako wengi wanaangalia wanaangalia. So polisi wakaona ni kama ina create some kind of drama around there. So ndio wakakuja wale wa horse, wakakuja kaniambia, "Hey, where are the keys? I don't know what what." Nikamwambia nimetupa. Hiyo ndio ilienda viral sana. Nikamwambia, "I've thrown away the keys." Nikamwambia this just too much. Wakenya hawataendelea kuuawa hivi katika nchi yetu, hapana, haifai. So wakaniambia nitoke, nikamwambia mimi sitoki, sina funguo na nini na everything. I stood my ground. So ndo wakaita wale wa Central sasa, those the plain clothes now. Hao ndo walikuja, wakakuja wakajaribu kunibembeleza, nikamwambia mimi siwaambii funguo iko wapi, nishatupa, hata haiwezi patikana. So ndo walitafuta kitu ya kugonga nayo, walichukua sijui nini, jeki ya gari, wakakuja wakagonga wakagonga, ikaruka. So they arrested me, put me in their car and they chained me. Wakanifunga na mkono hivi na nyuma, wakaanza kunipiga. That time They went excess, walienda excess. Juu alinipiga akiniuliza kama kwani Kenya imekuwa yako, we ndio tu unaona kuna mambo mbaya nini inafanyika. Wakanipiga, wakanipiga, wananipiga blow za huku, wengine za huku tumbo, nini sijui what. Wakanipiga, wakanipiga. Sasa hiyo mimi nimeinama tu hivi. So mmoja sijui alifikiriaje, akatoa, he removed a screwdriver, akaiweka kwa masikio and pushed, akaipush. It was so painful. In fact nilisikia ni kama nimezirai for some minutes, nikasikia nime lose conscious. You see, it was so painful, so so painful. So sasa wakagurumisha gari, wakanipeleka Central Police Station. Kunipeleka Central Police Station, wakaniweka ndani. That time kuna so au one of the gang, one of the leaders who was there, mwenye nilinote, wengine nilikuwa nawajua tu sura, sikuwa nawajua majina, but nilikuwa nawajua sura. But there was one guy nilisikia wakimuita wao nini mwenyewe, na ndiye alikuwa mkubwa wao. So he was called Murangiri. Alikuwa amefunga kiarafat hivi na ndiye alikuwa the commander. So nikasikia wakimuita Murangiri. So when nilienda Central, nikakuja, watu walikuja kuniona and all that. Nikafungiwa hiyo siku. The next day nikapelekwa kotini. So it was the judge ordered nipelekwe hospitali. So nikapelekwa hosi na nini. So nikatoka, nikachajiwa, nikatoka, defenders wakanitoa. So ndio nikaambiwa niende hosi. Kwenda hosi nikaenda nikatibiwa and all that. So some colleagues told me to go and report the matter to the IPOA. So tukaenda na one comrade, we went to, hatukwenda IPOA, tulienda hiyo ingine inaitwa sijui I what, iko Upper Hill, inaitwa sijui what police unit, sijui police whatever something, but it's like a nini, IPOA still. Yeah, it deals with matters of police oversight. So tukaenda huko, wakatusikiza, tukaandika. So nikaulizwa, "Did you know one of them? Ulijua mmoja wao?" Nikamwambia, "Eh, kuna mmoja nilisikia akiitwa." Wakaniuliza anaitwa nani, nikamwambia he's called a certain Murangiri, na alikuwa amejifunga nini hii kitu ya Arafat. So nika explain na nikaandika hapo. Hata nakumbuka hizo barua bado nikisaka naweza zipata kwa nyumba. So wakasema we'll follow up. So si tukaenda, wakanipigia simu sijui siku ya kwanza, siku ya pili, wakaniambia we are following up, tukipata information tutakuita, sijui what. So ikafika mahali wakaacha kunipigia, mi nikawapigia mi mwenyewe, nikamwambia kulienda aje? Wakaniambia tuko bado tuna search, tuna search, tutakuita ukam ndo twende tushike hao watu. Siku ya pili nikapiga, hawakuchukua simu kupiga. So ilifika mahali they are not picking my calls. So hiyo kesi ikaenda cold, ikaishia hapo. So then when the Gen Z's protest came, ndo mi nilisikia, hiyo siku nilishikwa nikapelekwa railways. Hata nilishikwa mapema sana, nikapelekwa railways police station. There are people who came there to remove us from the cells. Saa hiyo jioni kuna mawakili walikuja na comrades pia. Nitolewa kitu saa 3. So nikitolewa hiyo saa 3 wakaniambia kama usirudi huko, tafadhali usirudi huko, juu hata kuna mtu ameshutiwa. Ndo nikasikia Rex ameuawa. So mi nikamwambia hata saa hii usiku siwezi enda juu yenyewe usiku hata sijui mtu anaweza fanya nini. Mimi nikaenda home. So I went home. So si ndio the next day tulianza kusikia Murangiri is the one who killed Rex Masai. You know, this Murangiri is the same Murangiri who was in charge of the group that put a screw into my ear. So Yeah, that same guy.
That same face.
Yeah, I remember him so well.
You remember him kabisa.
Aliitwa Murangiri, na hiyo siku ndo nilianza kumjua ni wa Central na whatever, na venye alikuwa amevaa hiyo kiarafa, so nilianza kumuona.
So hata kesi ya Rex Masai ukienda pale unamwona huyo jamaa.
Sinamuona, sinamjua vizuri sana. So ndio nilikuwa naambia watu things happen because we refuse to follow them. Kama watu walikuja out that juu hiyo kitu ili trend sana na watu waliona wakanipea pole, hey, pole, what happened to you? Juu enyewe nilipata a ruptured eardrum, ilibidi niende hosi nitibiwe, na ilikaa sana ndio irudi form. It was so painful, ilikuwa ime cause damage. So ndio nilikuwa naambia watu kama vitu zinakuanga zikifuatiliwa, if people came around at that time and wajaribu kufuatilia hiyo kesi, labda Murangiri hata angeshikwa na hiyo kesi, so he would not have been there to kill Rex. So that's how the cycle goes. When you let things, people get away with crime, they will come around and cause some more whatever to the society, more crime and damage to the society.
Now that you talk about this very serious injury, do you have a family?
Yeah, I have a family.
Uko na watoto
Niko na watoto wawili na bibi na mama yao, yeah.
na mama yao, na mko pamoja?
Tuko pamoja, though at times back kuna wakati ilikuwa imekuwa too much, akaenda kidogo, but tuli sort out.
No, because you see, the reason why I'm asking this is because a lot of families za watu ambao wanapigana like you, human rights activists like you, is that from the people I'm meeting and interacting with now that I am also an activist, a lot of families are broken, and that is why I'm asking. Sorry that I have to ask, but I have to ask because this is something that concerns our viewers. And yeah, so when these things happen, mama watoto wanasemanga nini? Tuambie ukweli.
So mara ya kwanza alikuwa so much, ilikuwa inaleta shida sana venye nilianza anza. So ilileta shida sana mpaka wazazi pia walikuwa wanaleta noma sana, even brothers and sisters wote, siblings walikuwa wanaleta shida sana. Nobody, hakuna mtu alikuwa anaelewa ama anataka kufanya nini. Took a very long time to make them understand. So ndo hivyo mama alienda kidogo na alikaka kidogo. Mi nikaendelea, but saa ilifika mahali tukaongea na mzae sasa, and we went for her na so akaanza kuelewa juu ako job. Nikamwambia juu nikamwekea job mahali, so nikamwambia, you kama utapata kitu ya kusustain, I think utakuwa sitakuwa na kuingiza sana hii maneno. Mi nikishikwa hata siwezi mpigia ama nimwambie ati nimeshikwa. Najaribingi kuweka sana chini ya maji until maybe
Utaweka nini chini ya maji, Julius Kamau, na uko kwa news zote, yani ni breaking news, Twitter, Facebook, wapi? Yani umekamatwa, umewekwa ndani, unajificha wapi?
Yo, so initially sikuwa na, okay, sikuwa nawaambia. Nilikuwa nikienda protest, nilikuwa najipanga kama ni kuacha na mwacha ako fiti, kama ni do ya kutumia na whatever. So nikishikwa mi nilikuwa namwambia kama nimetoka, namwambia kulienda hivi, kulienda hivi, si unajua mi naendanga street, so kulienda na kuka happen hivi. So na yeye alikuwa ashafika mahali kaniambia, mi hizo mambo wewe utakuwa unaniambia, mi sitakuwa nakuuliza, wewe ndio utakuwa unaniambia what happened, cause umekataa kuachana na hizo maneno.
Do you think one day maybe ataelewa? Do you hope that one day ataelewa what you're doing?
Okay, let me say these days ninaona ameelewa na inabidi aelewe because of the so many things that are happening. In fact, my wife comes from Embu, na hiyo story ya pia Embu venye kulifanyika hiyo protest ya hiyo hosi, hii swali niambia yenyewe hizi maneno nimeona hata mimi hii gava ni kama tunatawaliwa na watu hawana utu hata kidogo, because every time we are losing lives.
Ishiara.
So nikamwambia ndio mimi unaonanga mimi naendanga nikipata mahali kuna naweza ingilia, I have to, cause I feel the same way always.
How is your business, especially now that umekuwa kama full time activist? Biashara yako, how do you sustain it? Una manage aje?
So biashara tunakuanga na watu tunafanya nao, so nikienda saa ile naenda nawaachia hapo. Hata saa ile niko tunakuanga tuko pamoja, so mahali tunauzia tuko watu wawili ama watatu. So when you're not there, hata tuseme hata ukienda ocha, wewe utapata kama kuna stock ulikuwa umeacha, utapata do zako umeuziwa zimewekwa. So ukikuja unapewa do zako, na yeye huyu akitaka kuenda labda anaweza kuwa na safari, anaenda ocha, anaenda anywhere, so na yeye unamsimamia hizo siku. That's how we yeah, that kind of thing.
Brotherhood basically, nashiki brother. Nairobi tu hapa. Na bado na Kanjo?
Hapa hapa Odeon hapo.
Odeon. Odeon.
Hapo Odeon, yeah. Makanjo pia wanasumbua tu bado, lakini siku hizi wakishika kazi unarudishiwa. Though nisikia hiyo story Ngara, kuna watu walikuwa wananipigia Ngara, wameanza kuharasiwa, vitu zikishikwa hakuna kurudishwa, na makarao wanakuja, makarao pia sijui na gari dogo, alikuwa ananipea mpaka sijui na baba plates za hiyo gari. So alikuwa ananiambia wanakuja wanashika watu wanaenda na mizigo.
Na imekuwa too much, yani like that kind of thing is repeating itself, though now hawakuji na hivyo ati wanapiga watu, wanafanya nini, but they're still extorting whatever money from hawkers.
Let's talk about the question of funding. Hii ni swali ambayo inasumbua sana, especially serikali. Sawa? Inasumbua sana mainstream media. Wakiona mtu kama wewe every time on the streets, they say huyu jamaa kuna mtu anamlipa. Atokee. Hebu ambie, tell all these people kama unalipwa na nani anakulipa.
Yeah. So let me say hiyo issue nimesikia sana. In fact, saa ile nilikuwa naenda huko parliament sana, so mapolisi wananishika. The first question that came from the police is, "Who is paying you?" And so it came to a point where walianza kuniambia, "Hey, zimeingia ngapi leo? Zimeingia." So nikashindwa, what are they saying? Juu mi hakuna mtu ashai ni fund ama ashai nipea do ati niende kwa street, because hata nikipewa do I'll be able to bring in so many people. So hiyo kitu ya paid activists iko na it's a genuine concern, na kuna watu wanalipwa ndio, na I think that is why our revolution has failed to achieve the intended results, because when money came in, watu wengi walikuwa wame become opportunists, so wanapata do, wanafanya mambo zao kando, you see. So wanafanya struggle ikuwe ni kama watu hawakuja kupigania change yenyewe, so imefanya the cause to be lost. Yeah, that's how it is. Cause imekuwa lost. That's why hata sisi unaenda we hujalipwa na mtu. Hata mi kwanza hizo whatever organizations, I've heard about them, but I've never been funded by any. In fact, nakumbuka kuna wakati nili approach Amnesty International. Those guys, I know them, akina Irungu Houghton, I don't know kina Rajab. Nikawaambia wanifund nifanye hiyo story ya hawkers, but they turn me down. But kuna watu wakienda hata saa hii waseme wanataka do, watapewa. But me, I don't know wanaangalianga nini. I don't know, because I tried and when I realized hawezi nipatia do, mi nikajua, mi nikasema I'll do it my way. I'll be doing it. Mi nikitoka na toka peke yangu.
No, because I mean, what you've said, the one most important thing you've said that this political funding into activism at some point kills the genuine concerns za wananchi. I think you're very right on that point. Eh?
Yeah.
Because sasa mtu ambaye sio hawker mwenye ameona best yake ameuliwa Ngara haezi kuelewa why you are on the street.
In fact, to add on that, mi nilikuwa nakuja protest kitambo, si nilikuwa na job, nilikuwa na job yangu, so nilikuwa nakuja ni kama ile flash, nakuja na nasikia kuna protest, naambia colleagues, "When there's a protest, tell me." So nilikuwa naacha job, naachia ama boy tunafanya nao, naenda nafanya protest, ikiisha mi najitoa naenda. So ikafika mahali watu wakaniambia, "Kama mbona unafanyanga protest unaenda, si unajua kuna majina zinaandikangwa?"
Jina za nini?
Nikaambia, "Za nini?" Wakaniambia watu kuna kitu watu hupewa. Mi nikaona juu niko na job yangu na napata, sikuwa nimekuja kutafuta do. So mi nilikuwa nakuja, nafanya protest, mi naenda, so naacha hao wakiandikwa hizo majina, cause saa hiyo wanaandikwa majina na uanze kufuata mtu akupe do yako, itakuwa tena ni a lot of, it will take a lot of time. So mi naona afadhali kuwe kwa job yangu, nitaenda ni make punch yangu, ama hata kama ni thao, lakini sijafuata mtu anipe do. Yeah.
Tell me the current situation with our government, our president, how do you feel about nchi pali inaelekea?
Wacha nikwambie ukweli, Mr. Mwabili, and this should go to everyone who is awake today or who is alive today. Mi naona, yeah, things are not good.
Waongeleshe kwa kamera.
They are not at all good, good at all, good at all. Let people stop playing politics, because ile kitu inachezwa hii nchi ni politics, na politics ni mbaya sana because wanasiasa wanakuanga about self interest, interest zao peke yake. They can burn down a whole country just to see that their interests are catered for. So mi ile kitu naona mahali tunaelekea uchaguzi, and the environment is not very conducive. There is the temperatures are rising, you see. Kuna that kind of, tunajua story ya goons, the state sponsored goons. Tunaona violence kila mahali, police killings everywhere.
And this to me is kind of a pattern, you see. And I'm very, very afraid what will happen on the eve of the elections or immediately before and after the elections. That is pre and post-election. Because kama to be truthful, tumeona hizi vitu zikifanyika. Like looking at our neighboring countries like Uganda and Tanzania, we saw what happened. And that is how African leaders are. They never give up power even when the citizens are against them. Even if the whole country rises and says they're against them, they will not give up power. What they will do is to send the police to kill people. And I'm very afraid this is going to happen. We are going to be killed because we have refused to come together and have a conversation that will change the politics of this country, the way we have been doing politics. And that is what we need to do. We need to change the way we do politics, change the conversation altogether, steal the thunder from these political class, the legacy politicians, because these people are the problem. So na kama hatutakuja tumalize, me, I know when I started, I was telling our people the problem with this country is tribalism. Na ndio nilikuja pia nikaambia watu tribalism ina work because colonialism never really ended. Colonialism ni iliendelea tu, bado haikuisha. Na colonialism today is called capitalism. Tuko na system ya capitalism, and that is a system that oppresses the majority at the expense of the minority, you see. So capitalism to ni slavery too is another word for slavery, modern day slavery, you see. So unless we deal with the root cause of our problems, these things will never end. Nimeambia watu kama hatuta deal na the root cause of police killings, it will never stop. We cannot negotiate with murderers, with people who not stop killing us. That's what I said the other day in the courts at City Hall. You cannot negotiate with someone who will not stop killing you. These people are not stopping anytime soon. They're not going to stop unless we come out and change our mindsets and talk about the issues, because politicians will never let this country talk about the issues. Imekuwa about individuals. Siasa ya Kenya is not about the issues of the people. It has always been about individuals. And that is what we need to change, because zile problem mtu wa Murang'a anapitia, mtu wa Kisumu anapitia, mtu wa Machakos anapitia, the problems are the same. So ukabila ina serve the elites, the political elites. It serves capitalism. And we are slaves to this system. That's where we must fight to change the systems, the institutions and structures zenye zimetu reduce into just voters in our own country, just workers, beggars, you see, in our country, in our land.
Kumalizia, because wewe you have been part of the history of Kenya and this new democracy we have, your Constitution of Kenya 2010, because you fight for it every day. What do you see in the future post 2027 August?
Me, I feel like as much as we have been having change, this change that we've been having are just superficial, you see. Hata katiba ilikuja na watu wakashangilia, but that katiba inasema there's right to life for everyone, right to food, shelter and clothing. But right now, what are we seeing today? Many people are jobless. Right now, you're talking about a very high rate of unemployment. People are not getting jobs. Many people are homeless. Many people are landless. And that is because of historical injustices. So this constitution never addressed those problems. It was just a piece of paper that was written by experts, but it did not address the issues of the people. It did not. Sasa kama ukiambia mtu ako Mathare, mtu alikuwa evicted jana, kama sahii in Bahati there are some eviction that happened the other day. So ukiniambia mtu amekuwa evicted kwa land yake, kwa shamba yake, mahali amekaa miaka mingi, hana mahali ya kuenda, yeah? Na hata si kwa biashara, ni mahali unakaa, where you stay, like we see happening every day in Mukuru. You see, mtu kama wewe ukimwambia kuna constitution, you are telling him nothing, hatasikia. So what we need to change is inequalities in our country, to fight, to end the inequalities in our country, because it's too much and it's getting worse every day. I mean, Many people are poor, and we are poor not because we are poor not because we are lazy. No, we are poor because of the systems that have allowed corruption to take root, or we have normalized corruption, and we have refused to punish the corrupt leaders, the corrupt people in power. So that's the problem that we have. I think corruption, I've told people that corruption is as bad as colonialism. And there's one woman, she was called Ras Nawara. She was a very famous commentator in the Nation newspaper. Alisema ati somebody, one man or one person will stand and lament and say, "Here lies the ruins of a nation destroyed by greed." Hii nchi iko na resources, iko na rasilimali, iko na pesa mingi sana, but greed, na hiyo greed na a few, very few people. The other day we saw a report being given that the Kenya's economy is controlled by 125 people. So hata saa ile watu wanakuwa incited one tribe against the other. You're going to kill one another because of just a few people, so that they can continue to their interest can be protected. Na tumeona polisi wana protecting interest the rich people, because hii polisi ni ile tulikuwa tunayo wakati wa ukoloni. So the police was formed to protect the interests of the colonialists. It's still doing that today.
Here lies the ruins of a nation destroyed by greed. This is a quote from Ras Nawara. Bwana Julius Kamau ametuambia hapa. My viewers of Mwabili Mwagodi TV, I promised you that nitakuwa nakutana na watu ambao hautawahi kuwaona popote kwingine. Hautaimwona Julius Nation, hautaimwona Citizen, you'll never see him on any of our local medias unless amekamatwa, anakimbizwa Central ama anakimbizwa kotini. This is Julius Kamau. Asante sana. Thank you for coming to the Mwabili Mwagodi TV channel on YouTube.
Asante. Asante sana.
Na tuendelee na mapambano.
Kabisa.
Salimia mama na watoto, waambie Wakenya wamesimama na wao.
Okay.